Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Namshukuru Mungu kwa nafasi na kibali na afya hii ambayo anaendelea kuiachilia katika maisha yangu, lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unaendelea kunitazama, kunifuatilia mahali popote ulipo, basi neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Unajua, kutazama video au kusikiliza video hasa ya mahubiri kwa kizazi hiki cha leo, ukiona kuna mtu kila unapotazama video yako unaona kuna mtu fulani anakufuatilia. Kila unapotazama video au kila unapoposti video unaona kuna watu kadhaa, kila unapoachilia tu video wanakufuatilia. Basi alafu kija kuangalia hao wanaokufuatilia ni lika lako, yani ni vijana ambao tukitazama katika kizazi hiki ni vijana ambao ukikuta wanasikiliza neno la Mungu, basi neema ya Mungu imewashukia sana. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli watu wanapokea kila ambacho Mungu anakuwa amekiachilia, lakini pia tunajifunza wote kwa pamoja, lakini pia ni neema. Yaani unapomwona mtu anafuatilia kitu, basi elewa kuwa hiyo ni neema. Nami namshukuru sana Mungu kupitia wewe, namshukuru sana Mungu kwa kweli, kila ambacho Mungu anakuwa amekiachilia tunakipokea sote kwa pamoja. Bado tuko kwenye somo letu ambalo lilikuwa linasema kanuni ya kuishi maisha mapya. Nilikwambia zipo kanuni za kuishi maisha mapya. Unapookoka unatoka kwenye maisha yale ya zamani, unaanza kuishi maisha mapya. Sasa kuna kanuni lazima mwanadamu au mtu ambaye ameokoka, ambaye anatamani kuishi maisha mapya, lazima zifuate hizo kanuni. Usipozifuata hizo kanuni ni sawa na kazi bure. Maana yake sawa, utaokoka, lakini usipozingatia hautaweza kuishi maisha mapya, bali utakuwa unaishi kwenye yale yale maisha ya zamani. Kwa mtu anapookoka lazima aishi maisha mapya, lakini lazima kuwepo na kanuni. Ni sawa na mtu anaenda kupanga nyumba sehemu fulani, umewakuta wapangaji wapo wengi, lazima uulize kanuni ya pale ili uweze kuishi pale. Ukienda kichwa kichwa, hautaweza kuishi vizuri na wenzako, lazima tu kuna vitu mtapishana. Lakini ukizingatia kanuni ya pale, sijui kuna zamu ya usafi, sijui kuna kitu gani, utaishi vizuri na wenzako ambao umewakuta au waliokukuta. Kwa lazima ujue kanuni ya kuishi maisha mapya. Kanuni nyingine ambayo tulishajiwekea ni kanuni ya kwenda kanisani kila siku Jumapili, muda fulani. Mtu akija nje ya huo muda ambao tulishajipangia, maana yake amechelewa kanisani, maana yake amepingana na kanuni ambayo tuliweka. Kanuni ambayo tuliweka muda fulani tukutane ibadani, tuanze ibada. Wewe unakuja muda tayari umeshapita, maana yake upo nje ya kanuni ambayo kanisa kama kanisa au taasisi tuliweza kuiweka. Kwa hiyo maisha mapya lazima yawe na kanuni, na kanuni hizi ambazo zinakuwepo maana yake zinakuwa zinatusaidia kuenenda katika hali au nafasi iliyo ya kweli. Ukishindwa kuishi kwenye kanuni, kwenye maisha mapya, maana yake umeshindwa kuifuata kanuni. Sasa hapa tunazo kanuni ambazo zitatusaidia sisi au zitakusaidia wewe ambaye umeokoka au ambaye unatamani kuokoka uishi kwenye maisha mapya. Maisha mapya na kanuni zake. Maisha mapya kuna vitu lazima uviache vile vya zamani. Maisha mapya usienende na dunia kama inavyoenenda. Maisha mapya kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvizingatie. Wale watu wangu wa YouTube pale, yeah, ukifuatilia kwenye ukurasa wangu utaona hapo nimeandika kanuni ya kuishi maisha mapya. Nimekuwekea kanuni zote ambazo nimezielezea kuwa hizi ni kanuni ambazo zitakusaidia Wewe kuishi kwenye maisha mapya. Kwa hiyo kama wewe upo kwenye mtandao mingine hujaingia pale YouTube, ingia YouTube, andika Tunaangaza Pasipoangazika, utaliona ile somo la kanuni ya kuishi maisha mapya, alafu utafuatilia hizo kanuni zote. Ukibaini kwamba kuna kanuni mojawapo wewe hauitekelezi au huifanyi kama inavyotakiwa, basi upo nje ya kanuni. Kwa zingatia sana kuishi maisha ya kanuni. Sasa leo tutaangalia kitu kimoja katika habari ya kuishi maisha ya kanuni. Kanuni ya kuishi maisha mapya. Leo tutaangalia kitu kimoja kinachoitwa uaminifu. Miongoni mwa kitu ambacho mtu aliyeokoka au anayetamani kuokoka au ambaye anataka aokoke, moja ya kipengele ambacho unatakiwa uwe nacho makini sana ni uaminifu. Na hapa ni sehemu ambapo shetani ameweza kuwakamata watu wengi sana, kiasi ya kwamba mtu ana uwezo wa kuwa ameokoka, lakini kitu ambacho kinakuja kumdondosha ni kukosa uaminifu. Kipengele muhimu sana kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka, anatakiwa awe mwaminifu. Kwenye kitu kidogo chochote lazima uwe mwaminifu. Kwenye kitu ambacho unakipokea lazima uwe mwaminifu. Kuna watu wengi leo sana ambao tunaishi nao wanaishi kwenye maisha fulani ya umaskini. Ukija kufuatilia chanzo ni uaminifu, hawakuwa na uaminifu. Kuna watu leo wanaishi magerezani, kuna watu leo wamekamatwa na nguvu za giza, kuna watu leo wanamtumikia shetani. Ukija kufuatilia sababu ambazo zinawafanya wamtumikie shetani ni kwamba walishindwa kuwa na kitu kinachoitwa uaminifu. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu yeyote, awe ameokoka au awe hajaokoka. Yaani kitu kinachoitwa uaminifu ni muhimu sana. Unaweza ukawa umeajiliwa, kitendo cha kuchukua hata shilingi 100 100 inawezeka, yani unaichukua pasipo ridhaa ya mwenye ofisi, unaichukua kwa kuiba, wewe sio mwaminifu, na hiyo inawezeka kuweka kwenye hatari kubwa sana. Na ndio maana leo kuna watu wanaishi kwenye maisha ya umaskini. Sio kwamba wao ni maskini, hapana. Kuna vitu walivifanya ambavyo viliwaondoa kwenye uaminifu. Hata kama kitu kikiwa kidogo kiasi gani, kinachohitajika hicho kitu ni wewe kukitunza katika uaminifu. Uaminifu kwa mtu yeyote ni kitu muhimu sana kupita maelezo yote. Kwa kanuni ya kuweza kuishi kwenye maisha mapya, lazima uwe na kitu kinachoitwa uaminifu. Uaminifu ndo utakao kutambulisha kwamba huyu ameokoka. Uaminifu ni kama bendera ambayo mtu yeyote inamtambulisha kwamba huyu kaokoka kweli. Niliweza kumpatia mzigo wangu au peleka sehemu fulani na kweli ulifika. Leo kuna kizazi ambacho unaweza ukakikabidhi pesa ukawa hauna yani ule moyo wa kumwamini, kwa sababu kizazi tulichonacho hiki kimekuwa kijanja kijanja sana, yani kijanja kijanja sana. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapokabidhi kitu unakabidhi kwa wasiwasi sana, kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu hujui. Kwa uaminifu kwa mtu yeyote ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi leo wamepoteza uaminifu. Watu wengi wamepoteza uaminifu kwa wanadamu, wamepoteza uaminifu mpaka kwa Mungu. Sikiliza, unapokea mshahara kwa mwezi 500,000, alafu unaenda madhabahuni kwenda kutoa fungu la kumi shilingi 10,000, wakati kwenye 500,000 unatakiwa utoe shilingi 50,000, unaenda kutoa shilingi 10,000, alafu unajiita eti kuwa umeokoka. Wewe umekosa uaminifu, lakini pia wewe ni mwizi ambaye unamwibia Mungu. Kwa kitu cha kuzingatia kwa mtu yeyote, lazima uwe mwaminifu. Hiki kitu kidogo ambacho wewe unaweza kukiona kwamba hiki ni kitu kidogo tu, kumbe hicho ndicho kina madhara makubwa sana na kinaweza kisikufikishe mbinguni kabisa. Yaani wewe tunakomea hapa hapa tu kanisani, tutaimba, tutacheza, tutafurahi, tutashangilia nini, lakini kuona ufalme wa Mungu ndio kipengele.
Kwa sababu ndani yako hauna uaminifu, kwa sababu ndani yako hauna moyo wa uaminifu. Watu wengi wamejitenga na upendo wa kweli kwa kukosa uaminifu. Watu wengi wametengana na Mungu kwa sababu hawana uaminifu. Watu wengi wamepishana na miujiza kwa sababu ya uaminifu kukosa ndani yao. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwa mtu yeyote, kipengele bora sana kwa mtu yeyote ambaye ameokoka, kitu kinachoitwa uaminifu, na wengi wamepishana nacho. Uaminifu kitu bora sana. Hebu jiulize wewe sasa, ndo umeajiri mtu alafu huyo mtu ukaja ukagundua kuwa anakuibia, eh? Huyo mtu ukaja ukagundua anadokoa, yawezekana hata faida yako ndo anadokoa, lakini huyo huyo mtu unampa mshahara kwa mwezi, wakati mwingine mpaka chakula unampa, kwa sababu kuna ofisi zingine mtu analipiwa chakula na ofisi. Ukaja ukabaini anadokoa, wewe kama bosi utachukua maamuzi gani? Sasa hiyo inatokea kwa mfanyakazi wako, vipi sasa wewe ndo unayefanya hicho kitu, unamwibia mtu? Imani yake bosi inakuwa imeondoka tena kwako, maana yake wewe hautakuwa na thamani kama ile ya mwanzoni. Uaminifu wake ambao alikuwa anakuamini, alikuwa anakuachia vitu, alikuwa anakuthamini kupita hata wakati mwingine ndugu zake, kakuamini wewe tu mfanyakazi, lakini kitendo cha kuja kuteleza kwa kukosa uaminifu, pale pale imani yake kwako inaondoka, inaondoka. Watu leo tumetoka vijijini, tupo mjini, tunaishi mjini. Sio kwamba tunaishi na wazazi wetu huku, sio kwamba tunaishi kwa ndugu zetu huku, sio kwamba labda tunaishi na wapendo wa karibu ambao tuliwahi kuishi nao kule kijijini. Hapana, tunaishi na watu baki ambao wapo hapa Dar es Salaam. Lakini kwa nini wametuamini? Wametuamini kwa sababu wamegundua ndani yetu tuna uaminifu. Laiti kama tungekuwa hatuna uaminifu, sidhani kama wangeweza kutuamini. Wametuamini kwa sababu ya uaminifu wetu, wametuthamini kwa sababu ya uaminifu wetu. Ngoja nikwambie, kuna makabila mengine huwa hayapewi kazi. Yaani ukisha kuja da ukajitambulisha tu, mimi ni mtu fulani, nimetokea kabila fulani, mkoa fulani, wanasema hawa tunawajua, sio waaminifu. Kwa hiyo unajikuta mtu mmoja ndo aliyetengeneza mlolongo wa kudharaulika ninyi, kumbe sio hivyo. Kwa kitu hiki cha kukosa uaminifu kwenye maisha ya mwanadamu ni changamoto sana, na cha ajabu ni kwamba uaminifu kwa wanadamu wenzetu hatuna, lakini mbaya zaidi mpaka kwa Mungu tumekuwa watu ambao hatuna uaminifu. Unaenda kutoa sadaka shilingi 1,000, 200. Yaani mtu mzima na akili zako umepata mapato yako kwa mwezi shilingi 100,000, unachukua fungu la kumi, 100,000, shilingi 10,000 unaenda kutoa kweli sadaka, unaenda kumtolea Mungu shilingi 500. Wewe kama sio mjambazi wewe. Yaani umepokea 100,000 ukitoa zaka fungu la kumi tayari hapo inabaki 90,000. 90,000 mwana wa Mungu unaichenchi mpaka unahakikisha inakamilika jelo, ndio unaenda kutoa sadaka. Wewe ni mtumishi, wewe ni mtu uliyeokoka, au wewe ni katapeli kakubwa ka matoleo? Yaani wewe ni kajambazi kabisa ambako umejificha kanisani. Unaenda zabihu, unaenda kutoa shilingi 500 kwenye shilingi 90,000, na hiyo ndo sadaka ya upendo wa wewe na Mungu. Mungu nampelekea upendo wa 500. Yaani tumekuwa watu ambao hatuna uaminifu na Mungu, tumekuwa watu ambao tunamdharau Mungu, tumekuwa watu ambao hatukipi kipaumbele kitu cha Mungu. Kwenye Biblia ukisoma tunapata kumwona mtu mmoja anaitwa Ezekieli. Mtu huyu alipougua Mungu akasema na mtu mmoja anaitwa Isaya. Kisikiliza Ezekieli alipiga magoti mbele za Bwana akamwambia Bwana, kumbuka nilikufanyia kwa uaminifu, kwa nini leo unataka kuruhusu hiki kitu? Kwa sababu Ezekieli alikuwa anafanya mambo kwa uaminifu. Hata wakati amepata changamoto alimkumbusha Mungu kuwa nilifanya kwa uaminifu. Wewe wapi ambapo umefanya kwa uaminifu? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 38 na ule mstari wake wa kwanza mpaka ule mstari wake wa saba, utasoma kwa muda wako utakapopata nafasi. Sasa Biblia inasema siku hizo Ezekieli aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekieli akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Hapo tunaona kwamba Ezekieli akaelekeza uso wake kwenye ukuta, akalia sana, akamwambia Bwana, nilifanya kwa uaminifu. Bwana akasikia sauti, akayaona machozi ya Ezekieli, ndio akamtuma nabii Isaya akamwambie. Ujumbe ulipofika kwa Ezekieli ni ujumbe mzuri. Bwana amekuponya, Bwana amesikia sauti yako, Bwana atakuongezea siku za kuishi. Uaminifu. Ezekieli alikuwa anafanya vitu kwa uaminifu mbele za Bwana, na ndio maana alipougua tu alimkumbusha Bwana, nilifanya kwa uaminifu, nilienda kwenye njia ambayo yenye mema. Bwana, wewe wapi ambapo sasa umemfanyia Bwana kwa wema? Kama zaka unaiba, eh? Sadaka tu ya kawaida ya upendo wa Mungu unaiba. Likitokea changizo kanisani unatoroka na kanisani uonekani takribani mwezi mzima mpaka mchango huo uishe. Sasa wewe unamtumikia Mungu, unatumikia kitu gani? Kwa sababu kwa Mungu sio kwenda mikono tupu. Kwa Mungu panahitaji gharama, pesa zinahitajika. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Tujifunze kwa huyu mtu anaitwa Ezekieli. Ezekia alipougua yupo kwenye hali ngumu sana, alimkumbusha tu Bwana, nilifanya kwa uaminifu. Kumbe ukifanya kwa uaminifu mbele za Bwana, hata wakati wa magumu, wakati wa machozi, utamkumbusha Bwana, Bwana, nilifanya kwa uaminifu mahali fulani, kwa nini unataka kuniacha niangamie? Ndo kazi hiyo. Kwa tujifunze sana kwamba kanuni mojawapo ya kuishi maisha mapya, lazima tuishi kwenye maisha ya uaminifu. Uaminifu ni kitu bora sana. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Uaminifu unaweza ukakulinda na unaweza ukakuweka mahali ambapo wengine hawaingii, lakini wewe ukaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uaminifu tu. Tujifunze sana kuishi kwenye maisha ya uaminifu. Mungu akubariki sana. Langu jina Tunaangaza Pasipo Angazika. Amen.